Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mi bado naendelea kukupa update na mkononi hapa nina story kumuhusu kocha wa zamani wa klabu ya Arsenal, Arsene Wenger, mzee wa umri wa miaka 72. Bana, wote tunafahamu kwamba klabu ya Arsenal inafanya vizuri sana sasa hivi, na Wenger bwana amezungumza ya kwake ya moyoni baada ya kuona klabu yake ambayo alikuwa anaifundisha ikiwa inafanya vizuri kweli kweli, mwanamichezo. Na Arsene Wenger ameitabiria makubwa sana klabu ya Arsenal na kusema kwamba Arsenal ni namba 2 baada ya ule ubingwa bwana, kuutabiria ubingwa. Arsenal ni klabu ya pili baada ya klabu ya Manchester City. Arsene Wenger amezungumza hayo akizungumza na beIN Sport na kusema ya kwamba binafsi naweza kabisa kuwaweka namba 2. Itafika wakati Manchester City watazingatia sana ligi ya mabingwa na hiyo inaweza kuwapa nafasi Arsenal kushinda ligi kuu soka England. Sitegemei kama kuna upinzani wowote kutoka Liverpool wala Chelsea ambao wote wamekuwa na mwanzo mgumu wa msimu. Liverpool wako pointi 11 nyuma, 10 tu nyuma ya Manchester City, ni sawa na mlima mrefu sana kuupanda. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha na mkongwe Arsene Wenger aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya Arsenal. Ameitabiria makubwa sana klabu yake ambayo alikuwa anaifundisha miaka hiyo, na tunafahamu sasa hivi Arsenal imekuwa na mwanzo mzuri bwana kwenye ligi kuu ya England, lakini hii sio mara ya kwanza Arsenal kuwa na mwanzo mzuri. Imeshawahi kutokea misimu kadhaa huko nyuma, lakini mwisho wa siku wakawa hawavuni chochote. Je, msimu huu kutakuwa kuna utofauti gani? Unamuunga mkono Arsene Wenger? Na mpaka sasa hivi michezo 8 tayari imepita, Arsenal wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 21, wakifuatiwa na Manchester City kwenye nafasi ya pili wakiwa na alama 20, wakifuatiwa na vijana wa Antonio Conte Tottenham Hotspur wakiwa na alama 17, huku nafasi ya 4 ikishikwa na Brighton and Hove Albion wenye alama 14. Je, michezo 8 tu, Arsene Wenger ameitabiria makubwa klabu ya Arsenal kwamba inaweza ikachukua taji baada ya Manchester City. Ni kweli? Sio kweli? Drop your comment hapo. Mimi naitwa Eid Mulla, make sure na subscribe. Behind the camera naitwa Philbert Kaheta.